Nataka nikwambie kwamba yote yanawezekana kwa imani, yote yanawezekana kwa nguvu za Mungu, yote yanawezekana kwake aaminie. Safari ya maisha hapa duniani, lazima ujue kwamba ukuu wa Mungu si ukuu wa wanadamu. Vifaa vya kimungu si vifaa vya wanadamu. Neema ya Mungu si neema ya wanadamu. Mungu yuko juu ya kila kitu. Ungejenga hiyo picha ukaiweka kwenye maisha yako leo, usingeogopa watu wa duniani wanaokuogopesha kwamba wewe huwezi ukafanikiwa. Najua kuna mipango ya watu wa ukoo wako. Najua kuna mipango ya watu wa familia yako. Najua kuna mipango ya majirani na watu mbalimbali wanaolenga wakuharibie maisha kwa sababu wao wamebeba nguvu za giza. Lakini nataka nikwambie hivi kwamba nguvu za giza mbele za nguvu za Mungu ni utumbo mtupu. Nguvu za Mungu ni juu ya nguvu yote na falme za dunia. Baada ya Yesu kufa msalabani, alitangaza rasmi kunyang'anya ufunguo mamlaka, akayamiliki na akaitawala mauti. Ni kweli biashara yako imekufa kwa muda mrefu, lakini leo mauti hayo yameshashindwa. Inawezekana mwili wako umeuma kwa muda mrefu, lakini mauti ya mwili wako yameshashindwa kwa damu ya Yesu. Inawezekana vifaa vya maisha yako sasa havifai, fikra ya maisha yako sasa haifai. Ukuu wa Mungu unaona kama uonekani, lakini leo anza kuamini kwamba ukuu wake uko juu ya ukuu wa falme zote za dunia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba Mungu aliko kwenye kiti chake cha enzi anakuwazia mambo makubwa. Alimtoa Yesu Kristo kuwa ni mkombozi wa ulimwengu kwa ajili ya wewe uwe salama. Unapoteseka unateseka bure, unapoumia unaumia bure, unapopitia changamoto unapitia bure. Ila unachotakiwa kujifunza ni kwamba majaribu huenda nayapitia, lakini Mungu ana mpango mkubwa kwenye maisha yangu, na hata kama napitia leo, lakini ni kwa ajili ya kunijenga na kuimarisha kiroho. Lazima ifikie hatua, badala ya kuona majaribu, ona nyuma ya majaribu kwamba umeshaketishwa mbele ya watesi wako, umewekewa kikombe kilichofurika na umepakwa mafuta. Ungetengeneza hiyo picha hiyo na kupa uhakika usingeogopa chochote hapa duniani. Watu wengi hapa duniani ambao hawajawahi kujaribiwa mpaka leo hawajawahi kuwa watu wakuu hapa duniani. Watu waliojaribiwa sana wameshinda sana. Watu waliopitia magumu sana wamefanikiwa sana. Watu walioumia sana leo ni washindi sana. Na wewe leo ili ufanikiwe lazima uwe ni dhahabu na upitie kwenye moto. Lazima mbegu ili yote ilete matokeo na matunda makubwa, lazima ife, ifukiwe kwanza, halafu ichipue na Mungu aipe mwili mpya. Naona leo Yesu akikupa mwili mpya, naona leo akikupa nguvu mpya, naona leo akikupa uwezo mpya, naona leo akikupa mamlaka mapya. Gusa popote unapoumia leo, Mungu anakufanyia operation dakika hii. Ni kweli umeteseka vya kutosha, ni kweli umehangaika vya kutosha, ni kweli umepitia changamoto kwa muda mrefu, lakini Yesu anayeponya yuko kwenye maisha yako. Yesu anayeokoa yupo kwenye kichwa chako. Yesu anayeokoa yupo kwenye moyo wako. Yesu anayeokoa yupo anaondoa uvimbe. Yesu anayeokoa yupo anaondoa kansa. Yesu anayeokoa yupo anaondoa matatizo yanayopita kwenye maisha yako. Nataka nikwambie leo, lazima uponye kwa jina la Yesu Kristo. Mateso unayopitia, naona kichwani kwako kuna changamoto, lakini leo Yesu ameshaiondoa. Naona ndani ya tumbo lako uzazi wako haukupo, Mungu ameshapachika uzazi mpya. Naona kwenye maisha yako kuna vitu vimekuzingira vinakuharibia maisha. Leo Mungu ameshakukomboa. Naona kuna watu walichota nyayo zako, zote zimesharejeshwa. Naona kuna vitu vya siri na alama za giza zilifanyika kwenye maisha yako ukiwa umelala, lakini yale yote yameshaharibiwa. Kuanzia dakika hii anza kuamka ushangilie kwamba Yesu asante kwa kuniponya, Yesu asante kwa kunibariki, Yesu asante kwa kuniuisha, Yesu asante kwa kunitakasa, Yesu asante kwa kunifanya kiumbe kipya, Yesu asante kwa kubadili historia ya maisha yako. Ninachotaka nikwambie dakika hii hakuna ugonjwa tena. Dakika hii hakuna umaskini tena kwenye maisha yako. Dakika hii hakuna tena changamoto kwenye maisha yako. Dakika hii hakuna tena kuteseka kwenye maisha yako. Umeteseka vya kutosha, lakini Yesu leo amekuonea huruma na amekusamehe na amekukomboa. Nataka nikwambie, magonjwa sio sehemu ya maisha yako, matatizo sio sehemu ya maisha yako, kuumia sio sehemu ya maisha yako, kupata tabu hapa duniani sio sehemu ya maisha yako. Wewe Hujaumbika kufa, umeumbika kuishi na kuishi milele kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akasema, mkiwa kwangu mtapata uzima wa milele. Na mimi leo nataka nikwambie uzima wa Mungu uko ndani yako. Kuanzia leo watu wa giza watakuogopa, lakini wewe utastawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.